Na amali zake. Akishakutiwa ndani ya kabri, kimoja cha baki, viwili za nini? Varudi, mali yake na familia yake. Kitu gani kitakufaa kwenye kabri? Ni amali zako. Hakuna sehemu ngumu na sehemu mzito kama mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kwenye kabri. Ile sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka ni mahala pa kipekee. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yuhibbuna almala, watakuwa wakipenda sana mali, wayansauna alhisaba, watakuwa wakisahau hisabu. Leo kila mmoja apenda mali, lakini sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni pambo tu la dunia hii. Leo kuwa na mali, kuwa na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambaye kwamba ataweza kusimama siku ya Kiyama. Watu wamesimamisha katika kiwanja cha Mahshar, Allah tauliza limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Wale ambao kwamba walikuwa kwenye dunia wakijifakhiri na zeo zao, wale ambao kwamba walikuwa kwenye dunia wakitesa wenzao, wale ambao kwamba walikuwa kwenye dunia wakidhulumu wenzao, ambao kwamba wako kwenye dunia wakijiona wao ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Mwenyezi Mungu asema la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, hakuna mtu hata mmoja ataweza kuzungumza, kila mmoja atakuwa amenyamaza, asubiri nini? Rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huku kupenda mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia ni mtihani, asema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na watoto Mwenyezi Mungu ametupa ni mtihani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna fitnata ummati almalu, inna likulli ummatin fitna, kila umma Mwenyezi Mungu kaupatia mtihani wake. Kila umma uliopita Mwenyezi Mungu kaupatia mtihani. Lakini tizama ummati Muhammad, tumesema inna fitnata ummati almalu, fitna ya ummati wangu ni kuwa na nini? Na mali. Leo madrasa yaweza kuwa na amani sababu hakuna nini? Mali. Lakini kukupatikana na mali watu watafarikiana. Leo msikiti una amani sababu hakuna nini? Mali, hakuna mwenye kusimamia, hakuna tajiri anayetoa pesa zake. Lakini ikitokea tajiri, watu wataanza kutengana, kila mmoja atakuwa ni shekhe, kila mmoja atakuwa ni imamu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema alma innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na watoto Mwenyezi Mungu ametuletea ni mtihani. Leo watoto ukiwapenda sana, kama Nabii Ibrahim alimpenda sana mwanawe Ismail kupita mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia mchinje huyo. So ampenda sana, hamchinje. Nabii Ibrahim ilipofika asubuhi akamwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabii Ibrahim amwambia mwanawe Ismail, mwanangu, jana nimelala Allah akaniotesha, ananiambia nikuchinje. Semaje? Kama ilikuwa ni mimi na wewe, baba zetu wakuambia bana, jana nimelala nikaota Allah ananiambia nikuchinje, sema baba ni hasidi. Waweza kumwanza yeye kabla hajakuanza yeye. Lakini watu walikuwa na imani ya kuwa hawezi kuamua jambo ila ni Allah amefanya nini? Amemwamrisha. Mtoto amwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya kama vile Allah alivyokuamrisha. Ibrahim akamchukua mwanawe mpaka msituni, ajaribu kumchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipa idhni kisu kisimchinje. Mwenyezi Mungu atakuangalia, je, huyu Ibrahim mapenzi yake yako kwa mwanawe ama yako kwangu? Kwa hivyo tuna